Habari za muda huu mabibi na mabwana, ungana nami Saadilhabshy kupata utabiri wa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 9 2025. Tukianza na upande wa nyota ya ndoo, weka akili yako leo, hivyo basi kuwa makini, kwa sababu mazungumzo na washirika na marafiki wa karibu yatachanganya. Mbaya zaidi, unaweza usitambue hilo au hata udanganyifu ukafanyika. Usifanye maamuzi muhimu leo, haswa yaliyokuwa lazima au ya kuforce jambo. Mtu usiyemfahamu atakuja kuomba kitu toka mikononi mwako. Tukiendelea na upande wa nyota ya ng'ombe, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 22, 23 Aprili mpaka tarehe 21 Mei. Angalia mara mbili kazi yako leo, haswa inahusiana na masuala ya kifedha, pesa na mali yako, kwa sababu ni rahisi kutoa mawazo yasiyo sahihi. Unaweza kudanganywa na mtu mwingine, unaweza hata kujidanganya kwa nafsi yako. Ndiyo, ni moja ya siku za kujihadhari. Utakuwa ni mtu mwenye kutamani kubadilisha mazingira leo, inawezekana. Tukiendelea na upande wa nyota ya Jemi, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 22 Mei mpaka tarehe 20 Juni. Leo mtawala wako hakubaliani na Neptune. Hii ina maana kwamba unaweza kutaka kufanya jambo bila msukumo, au unaweza kuzungumza bila kufikiria na baadaye ukajuta. Inamaanisha pia kuwa mazungumzo na wengine hayako wazi, sio wazi hata kidogo. Masuala ya fedha utapata bila ya kutarajia. Tukiendelea na upande wa nyota ya Kaa au Kansa, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 21 Juni mpaka tarehe 22 Julai. Hii ni siku mbaya kwa majadiliano muhimu kuhusu masuala ya familia. Vile vile ni siku mbaya kwa mazungumzo au maamuzi ya mali isiyohamishika, kwa sababu kuna nafsi nyingi sana za athari za msukumo na kuchanganyikiwa. Kwa kweli, kipengele cha udanganyifu kinaweza kuvizia pia sio nzuri. Angalia kila jambo kwa umakini sana. Tukiendelea na upande wa nyota ya Simba, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Julai mpaka tarehe 22 Agosti, wanaoanza na herufi Echo na Quebec. Hii ni siku yenye changamoto kwako kwa sababu Mercury iko kwenye nyumba yako ya mawasiliano, lakini imeingiliwa. Hii inamaanisha kuwa mazungumzo na mwingine yatakabiliwa na sintofahamu, tafsiri potofu na udanganyifu. Ikiwa unashuku kitu kinaendelea ni hivyo, amini utaepukana na shari bila kujua. Hivyo basi, jiamini siku ya leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya Mashuke, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Agosti mpaka tarehe 22 Septemba. Mtawala wako yuko kwenye nyumba yako ya pesa leo. Onywa, usiamini ununuzi wa ghafla au maamuzi ya kifedha. Angalia mara mbili maelezo yako yote ya kifedha kwa sababu yanaweza kufasiriwa vibaya kwa makosa na uongo. Hii inaweza kutokea, lakini kila hatua yako leo notes pembeni. Tukiendelea na upande wa nyota ya mizani, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Septemba mpaka tarehe 22 Oktoba. Leo zibaki iko kwenye ishara yako, ikiathiriwa na upinzani na Neptune. Hii ina maana gani? Ina maana kuchanganyikiwa kiakili, stress kunawezekana. Ni siku mbaya kwa fikra zenye nidhamu. Mawasiliano na wengine ni ngumu. Unaweza kulaghaiwa au kudanganywa. Kuwa mwangalifu. Mgogoro na mwenza ni wenye kuvuruga kiakili. Pesa zipo chini leo, sio kawaida.
Tukiendelea na upande wa nyota ya nge, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Oktoba mpaka tarehe 22 Novemba, wanaoanza na herufi H na T. Wewe ni mtu wa hali ya juu leo, kumaanisha kwamba watu wanakutazama kuliko kawaida. Jihadharini na hili, hasa ikiwa utafanya matamshi fulani. Ukweli ni kwamba hii ni siku mbaya ya kuamini maoni yako na habari unazopata kutoka kwa wengine. Jilinde dhidi ya athari za goti pamoja na maradhi ya kichwa. Kuna habari unaweza ukaidharau, lakini ina mazingatio hasa ya asubuhi mapema mno. Hii nyota asili yake ni maji, ipo upande wa kusini mwa dunia. Tukiendelea na upande wa nyota ya mshale, bado unavutia wengine, ongeza dawa za mvuto. Ndio maana watu watakusikiliza leo. Kwa kweli, unaweza kukutana na mtu asiye wa kawaida au mtu ambaye tayari unamjua anaweza kukushangaza. Walakin kuwa mwangalifu kwa sababu mawasiliano ni ya kuteleza na yamechanganyikiwa leo. Tahadhari. Tukiendelea na upande wa nyota ya mbuzi, unathamini sifa yako nzuri, hadhi na heshima ambayo wengine watakuonyesha. Kwa hivyo, fahamu kwamba leo ni rahisi sana kwako kusema kitu ukasikilizwa. Wazazi au umma kwa ujumla wawe macho na vitu walivyowakabidhi watoto wao au wasimamizi. Kunaweza kuwa na mkanganyiko fulani. Angalia kila kitu mara mbili, usionyeshe hasira. Kuna jambo litakukera moyoni leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya ndoo, ikiwa unashughulika na masuala ya kisheria, masomo ya elimu au kupanga mipango ya usafiri, angalia kazi yako maradufu kwa sababu leo kuna uwezekano wa taarifa zisizo sahihi. Jilinde dhidi ya maamuzi ya haraka ambayo unaweza kujutia baadaye. Mawazo yako yanaweza kuwa ya kimakosa, hayatakuwa sawa, au pia upande wa fedha uko chini kiasi. Stress. Tukiendelea na upande wa nyota ya samaki, hii ni siku mbaya kwa mijadala yenye nidhamu ya aina yoyote. Usirukie hitimisho. Angalia kila kitu mara mbili. Kuchanganyikiwa kumekithiri leo. Subiri siku nyingine ili kujitolea kwa jambo lolote muhimu. Mapenzi yatastawi baada ya kuingiza pesa. Hivyo basi, jioni ya leo utakuwa ni mwenye furaha. Asili yake nyota hii ni maji, ipo upande wa kusini mwa dunia. Rangi yake ya bahati ni sea green na indigo. Ulikuwa nami Saadilhabshy. Bye bye na siku njema.